Kampuni yenyewe inaona kile unachokifanya, na pia hata wale ambao hawapo si kwamba wamekosea, hapana, ni kwamba tu kampuni tu inaamua sasa hivi hatumtaki HBABA, basi tunataka twende na mtu mwingine, labda Ndaro. Mimi siwezi kulazimisha, ushaelewa. Lakini kuna mabalozi wengine wanafikia mpaka hatua wanaongea na mabosi, usimlete HBABA hapa. Yaani HBABA akija hapa, wanaamini kwamba HBABA akifika anachapa kazi, sio sijui kuna ugomvi, kuna tatizo. Uchapaji wa kazi wao ndio wanachoogopa. Wanajua HBABA akifika hapa atatuumbua. Sasa mimi napiga kazi, mimi naingia front, mimi naenda sehemu zote, mimi naenda kuchapa kazi kila kona, naenda kuchapa kazi. Lakini kuna mabalozi hata kuposti yenye shida, kazi haichapi jinsi inavyotakiwa. Kwa hiyo yeye anaona lengo ni kumshambulia tu HBABA. Yaani wanajua HBABA akisogea hapa kila kitu kimeisha. Mimi sipigi makelele kama wao. Mimi namuelekeza mteja, naongea na mteja, namfuata mteja, namuelekeza ni jinsi gani anaweza akafanya ama akanunua bidhaa kutoka kampuni ambayo mimi naizungumzia. Sio kila saa tu uweke masiara yako matani kutukana watu afu naambia tusijue anunue bidhaa. Nini maana yake? Sio muda wa kupiga piga makelele, huu ni muda wa kumuelewesha mtu. Mtanzania ni mtu ambaye anatakiwa kukumbushwa kila siku. Ndio maana unaona daladala limeandikwa Kariakoo Mwenge, lakini bado kuna mpiga debe. Maana yake unaelewa? Anatakiwa akumbushwe kila saa. Si kwamba aoni, sikasoma kabisa Kariakoo Mwenge, na mimi nipo Kariakoo, kwa hiyo mimi naelekea Mwenge. Asa yule sasa nipigia kelele za nini? Oya mwanangu kimbia, mwanangu inaenda Mwenge hii. Ya nini sasa? Na kati nimeshasoma tayari. Lakini binadamu anatakiwa kukumbushwa, ndio maana mimi nakukumbusha. Mimi ni balozi bora. Mimi ni influencer bora. Kampuni ninazofanya nao kazi nyingi zinaendelea kufanya kazi na mimi. Ukishaona tu kampuni inaendelea kufanya kazi na wewe, ina kwamba ni mwaminifu, mtiifu, msikilizaji, unasikia, una heshima, unaheshimu kila customer wao.
Sawa, tunafahamu kwamba HBABA ni mmoja kati ya malegend wa mziki Bongo, hilo halipingiki. Na naomba tuzungumzie kidogo situation ambayo imemtokea Dulla Makabila, mmoja kati ya wadogo zako ambao naweza nikasema watu wa mwanzo na mwanzoni kidogo kwa kuimba mziki wa Singeli. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alilalamika kumlalamikia Majizo ama boss wa EFM kuhusiana na kile kitu ambacho kimemkuta pale kwenye viwanja vya Tanganyika Packers. Anadai kwamba alifika kwenye show ama ratiba yake kwenye show ilikuwa ni kufika saa 4, lakini aliweza kuambiwa perform saa 11. Malalamiko yalikuwa mengi kwa Majizo, lakini kubwa zaidi alisema kwamba watu ambao umewaweka ndio wana matatizo, kwa maana kwamba wewe unawaamini kama ma managers ni watu ambao wana wasanii wao, lakini wasanii hao hawana uwezo kama sisi ambao tunaimba. Wewe kama brother ukiona kwamba mdogo wako analalamika, analalamikia mabosi ambao kwa namna moja ama nyingine hata ninyi ma legend mnaweza mkafanya nao kazi. Hii situation kwamba unaichukuliaje?
Kwanza nimpe pole Dulla Makabila, nimpe pole Meja Kunta na wale wote ambao wameandika jumbe zao, niwape pole. Alafu pili, nataka tunaombe kitu kimoja. Msitangulize sana lawama kwa wahusika au Majizo mwenyewe au watendaji wake ambao aliwakabidhi majukumu. Tamasha kama lile ni kubwa sana. Tamasha kama lile lina mambo mengi. Tamasha kama lile lina utaratibu wake pia. Mimi nadhani ni muda ambao yeye ana nafasi kubwa ya kukaa na Majizo na wakazungumza, wala si kwenda kuandika pale. Angemtafuta Majizo wakakaa chini wakazungumza. Bora hata yeye kaitwa. Mbona mimi sijaitwa? Sijalalamika. Haya, nataka nikuulize swali. Ilikuwa ni miaka mingapi ya?
EFM.
Miaka 10 ya EFM. Alafu ni miaka mingapi?
Sina muungano.
Miaka 60 ya Muungano. Ulimuona msanii wa Mwanza hata mmoja kwenye miaka 60 ya Muungano?
Hapana. Hapana.
Kwa hiyo sisi haturuhusiwi sasa kuingia kwenye Muungano. Kuna msanii gani wa Mwanza sasa pale ulimuona wewe? Mbona sisi hatujalalamika? Mbona sisi hatujaongea? Kwa sababu ile ni program ambayo imepangwa, kapangiwa watu. Basi tunamtaka fulani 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 fulani. Kwa hata kama HBABA hayupo, siwezi kulalamika. Sikutakiwa mimi. Lakini mimi wangeniuliza ningewashauri tu, jamani, hii ni miaka 60 ya Muungano jamani. Chukueni hata msanii mmoja wa Mwanza.
Takriban kama siku 5-6 hivi tangu itokee kwamba Harmonize aseme kwamba Kuna uwezekano wa Mungu huenda akawa ni mwanamke. Nimekuuliza wewe kwa sababu wewe ni brother alafu pia wewe ni Muislamu. Maneno yalikuwa ni mengi sana kwa Waislamu, wengi wamesema kwamba yule ni kafiri, yule kwamba anatakiwa asilimu, wengine wamesema kwamba hawamtambui kama Waislamu. Wewe kama brother, kwanza kwa nini ulikaa kimya? Hujapaza sauti kuonesha kwamba mdogo wangu amekosea au Muislamu mwenzangu amekosea? Alafu cha pili kwamba ile situation ama ile kauli ambayo yeye ameizungumza, wewe unaionaje?
Nimesikitika sana, mimi naomba niondoke.